Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu sana. Ni siku yetu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu kukamilisha. Mfungo wa siku 10 za kumshukuru Mungu, lakini tunakamilisha siku 40 za mfungo wetu wa jumla, kwa sababu tulianza siku 30 tukazimaliza, tukaja na siku 10, na leo ndio tunamaliza siku yetu ya 10 ikiwa ni tarehe 10. Tunamshangilia Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyatenda, na tunamtolea Mungu leo sadaka za kushukuru kwa ajili ya mfungo huu wa siku 40. Na nataka mtu mmoja nielewe. Tunasoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 6. Nitasoma mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maandiko yanaeleza na kuthibitisha ya kwamba chochote anachokifanya mtu katika ulimwengu wa roho ni mbegu. Na hata huu mfungo ambao tumeufunga kwa siku 40 ni mbegu. Na mtu mmoja anaweza akaelewa unavyopanda mbegu. Kuna wengine wameshuhudia, wamesema wamemuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Shuhuda ni nyingi sana, lakini hizo shuhuda hazitoshi kwa yale mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuyafanya kupitia huu mfungo. Yapo mambo makubwa sana ambayo Mungu anaenda kuyadhihirisha. Hichi kilichofanyika ni mbegu. Mkulima anavyoenda kupanda, akiiweka mbegu kwenye udongo, ile mbegu kuna nyakati za kukaa na kuisubiria ioze, alafu kisha oza, ile mbegu inazaliwa kitu kipya kinaanza kuchipua. Maombi haya tuliyoyafanya ya siku 30, tumeiweka mbegu kwenye ardhi, inaenda kuoza, alafu inaenda kuchipua. Ikichipua, kama uliweka punje moja ya muhindi, utakapoota ule muhindi na kukomaa, hautaenda kuvuna punje moja, utaenda kuvuna muhindi wenye punje nyingi za kutosha. Nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba katika mfungo huu ninaona katika ulimwengu wa roho vitu vikubwa sana kutokea kwa watu. Na ninaona katika ulimwengu wa roho, nilikuwa namsihi tu Mungu, nikamwambia Mungu, ninaomba lolote linalotokea kwa watu wako waliofunga na wale watakaojiambatanisha kwa sadaka na wale waliokuwa wakijiambatanisha kwa sadaka na wale waliokuwa wakifuatilia mfungo, Mungu aliye hai, yeyote aliyefanya chochote na kikahesabika kuwa ni mbegu, basi utakapomtendea mkumbushe ya kwamba hii ni kwa sababu ya ule mfungo wa siku 40. Ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wengi Mungu anaenda kuwabariki, na nimesema kila anachokifanya mtu anakivuna kwa sababu ni mbegu. Uwe ulifunga kwa siku zote 40 ni mbegu. Iwe ulifunga bahati mbaya ukuweza kumaliza, ulifunga labda siku kadhaa, hata zile siku ulizozifunga ni mbegu. Adui asije akaanza kukusemesha ya kwamba kwa sababu hukumaliza siku 40 basi hata zile siku 10 ulizofunga ni hamna kitu kwa Mungu. Hapana, Mungu ni Mungu wa haki. Halafu Mungu ni Mungu mwema, sio Mungu katili. Mungu ni Mungu wa upendo. Upendo umezaliwa kwake. Hawezi akaipoteza siku moja ya mwenye haki kwa sababu ameshindwa kufikisha siku 40. Huyo sio Mungu ambaye tunamwabudu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa upendo sana. Ni Mungu mwema sana. Adui amekuwa akiwasimulisha watu na kuongelesha watu kwenye fahamu zao, waone kama Mungu ni katili hivi, kwamba kama Mungu usipofanya hivi basi anafanya ukatili. Si kweli. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Yeye hugaili uovu hata mahali penye uovu, husamehe makosa hata mahali penye makosa. Yeye ni Mungu anayetenda hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu. Kwa hiyo umwamini Mungu ya kwamba hata ile siku moja ulioifunga katika ulimwengu wa roho ni mbegu. Umwamini Mungu ya kwamba hata ile siku uliyotoa sadaka ukasema najiambatanisha na huu mfungo ni mbegu, kwa sababu ile sadaka unaoitoa unapoitoa moja kwa moja inapitiliza kwenda mlima wa maombi. Inapoenda katika mahali hapo kwenye mlima wa maombi, kuna kitu kinafanyika. Kile kitu kinafanyika kitabaki pale maisha yote, kitabaki pale.
Vizazi vyote vitabaki pale. Ile ni mbegu itakao kudai wewe, ni mbegu itakao dai watoto wako, ni mbegu itakao dai uzao wako, ni mbegu itakao dai uzima wako mahali ambapo ajali inataka kutokea, ni mbegu itakayodai afya yako. Ni mtu mmoja atasema Mungu kumbuka, na nataka nikufundishe hiyo ya kwamba katika sadaka zako unazozitoa mahali hapa, kama ulishawahi toa sadaka kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, ninaomba umkumbushe Mungu, kwa sababu hizi sadaka zina nguvu sana katika madhabahu hii. Nataka umkumbushe Mungu, mwambie Mungu nataka ukumbuke madhabahu ile ya moto inayojibu kwa nguvu. Roho Bwana, kumbuka sadaka yangu niliyotoa pale, kwa sababu ni mbegu. Na haya mambo tunayaona hata kwa Hezekia alipofika akapewa taarifa na Isaya ya kwamba tengeneza kwa habari ya nyumba yako, kwa maana hakika ugonjwa huu utakufa. Isaya akageukia ukutani akamkumbusha Mungu, akamwambia Mungu kumbuka. Mungu akumbuke nini? Mbegu aliyoipanda katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chochote unachokifanya ni mbegu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika mfungo huu tulikuwa katika sowing time, katika muda wa kupanda. Tumepanda vitu vingi, hata ile hali ya utulivu uliokuwa ukiipata kwa zile siku 30 ambazo tulikuwa hatuombe, tumetulia, tunakaa hivi, tunamwambia Mungu tupo kwenye maombi ya kutulia na kusikia kutoka kwako. Yale yalikuwa ni mbegu ambapo Mungu alikuwa akisemesha maisha yako. Kuna nyakati Mungu alikuwa akisema na afya yako, kuna nyakati Mungu alikuwa akisema na uchumi wako, kuna nyakati Mungu alikuwa akisema na ndoa yako pasipo wewe kuelewa, kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Lakini ilikuwa ni mbegu, utaenda kuivuna kwa wakati usipozimia moyo. Roho ya Bwana inaenda kumkagua kila mmoja kwa nyakati zake, kwa kila dakika, vile anachokifanya kiwe ni mbegu katika ulimwengu wa roho. Ninajua yamkini ulikuwa hujafunga na wewe pia, lakini ukawa unatoa sadaka za kujiambatanisha na mfungo. Hata kama ulitoa mara moja, ile ilikuwa ni mbegu katika ulimwengu wa roho. Kama ulitoa mara mbili, ni mbegu katika ulimwengu wa roho. Yamkini hata leo unaenda kusababisha ibada, kuikamilisha ibada hii kwa kujiambatanisha na sadaka ya kushukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wa siku 40. Ni mbegu. Mungu atakapokuwa akiangalia anachotaka kukifanya na alichopanga kukifanya kwenye mfungo wa siku 40, anaanza kuangalia mbegu. Mbegu ni nini? Anaiziona siku 40 zenye baraka, halafu anaanza kutafuta mbegu iliyopandwa kwenye zile siku 40. Kwa kuna mwingine amepanda kwenye zile siku 40 mbegu ya maombi ya kufunga. Kuna mwingine kwenye zile siku 40, Mungu anaziangalia zile siku 40, anaangalia mbaraka aliyoachilia kwenye zile siku 40, anaangalia mbegu iliyopandwa ndani ya zile siku 40. Anakutana na mwingine alifunga, anakutana na mwingine alitoa sadaka, anakutana na mwingine aliomba, anakutana na chochote kilichofanyika mpaka hivi leo tunavyoongea ni mbegu katika ulimwengu wa roho. Lazima ikufuatilie, lazima iwafuatilie watoto wako, lazima ifuatilie hatima yako, lazima ifuatilie ulinzi na usalama wako mahali ambapo adui anataka acheze na maisha yako. Kwa hiyo hii kitu uliyoifanya leo usiichukulie kama kitu ya kawaida kwa siku hizi 40. Usichukue kama ni maombi ya kawaida. Kuna watu huwa hawamwamini Mungu mpaka waone kwa macho. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema hivi, atamwamini Mungu mpaka pale atakapoona kuna kitu kimetokea kwa damu na nyama, kwa macho ya damu na nyama. Lakini walio rohoni wananielewa ya kwamba tunaviangalia vitu kwa roho. Vitu vya rohoni havichunguziki kwa mwili. Vitu vya rohoni vinachunguzika kwa roho. Mambo ya rohoni hutambulika kwa roho. Kwa hiyo tunapochungulia mambo ya rohoni, tunaiona mbegu. Ninapoigeuka mimi na kuiangalia, naziangalia hizi siku 40 ambazo leo ndio tunazikamilisha. Ninaangalia hivi, ninaona mbegu katika ulimwengu wa roho. Ninaona mbegu. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu ni wa haki, ni wa upendo. Kila siku uliyoifunga ilikuwa ni mbegu. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba nimefunga baba, leo nimechoka mwili, nimejilaza, hata kuomba nimeshindwa, nimelala tu hivi, nina hema, lakini nimevumilia mpaka saa 12. Ile kitendo tu cha wewe kujilaza pale, ile kitendo tu cha wewe kuhangaika pale, ikiwa ni sehemu ya kufunga, ile ilikuwa ni mbegu. Utaivuna kwa wakati usipozimia moyo. Mungu wetu ni Mungu wa upendo sana. Mungu wetu ni Mungu anayeangalia kila kitu halafu anakitazama kwa sura ya mbegu.
Nataka ushike sadaka yako leo. Shika sadaka ambayo haujawahi shika. Natamani kama kuna namna unaweza ukavuviwa na Roho wa Bwana. Nini kinaenda kutokea siku ya leo? Nini kinaenda kutokea katika maombi haya tunapoyafunga leo kwa moyo wa shukrani? Nataka mtu mmoja afanye kitu ambacho hajawahi fanya. Afanye kitu ambacho kitaugusa moyo wa Mungu. Nataka niangalie jinsi ambavyo Mungu alipendezwa na moyo wa Ibrahim. Haimaanishi kwamba pale katika jamii ya Ibrahim hakukuwa na mtu aliyekuwa akitoa sadaka. Si kweli. Wapo watu wengi waliokuwa wakitoa sadaka. Lakini Mungu aliangalia ubora wa sadaka ya Ibrahim. Halafu akamwambia Ibrahim, hakika leo nimejua ya kwamba unanipenda. Kwa maana umenitolea mwanao wa pekee. Hakika katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Kwa sababu gani? Anaongea yale akiangalia ubora wa sadaka iliyotolewa. Anamwangalia Isaka, anauangalia moyo wa Ibrahim. Mungu anaachilia baraka. Na akasema hivi, nitakuzidisha. Anaachilia vitu ambavyo hakuwahi kuachilia kwa mtu mwingine. Mpaka leo hii tukitaka kuviangalia vile vitu ni lazima turudi kwa Ibrahim. Halafu ile sadaka ikamfanya hata Mungu Ibrahimu liwe ni jina lake, liwe ni jina la Mungu. Na ndio maana akasema utambulisho wa Mungu unapoenda waambie Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ni kwa ajili ya ile sadaka iliyotolewa. Mungu anaweza akajitambulisha kwa jina lako kwa ajili ya ubora wa sadaka unayoitoa. Mungu akasema ya kwamba mimi ni Mungu wa Pastor Myamba, mimi ni Mungu wa mtu fulani, nilitaje jina lako sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ubora wa sadaka. Mungu huwa anaangalia vitu vikubwa sana, na ndio maana akasema Mungu anaangalia vitu vidogo kwa ukubwa sana. Mungu anamwambia Musa, anaambia hivi, kawaambie wana wa Israeli wanitolee mimi jinsi ambavyo mioyo yao inawapa kupenda, ili nizinapozitazama sadaka zao niione mioyo yao. Kwa hiyo kumbe sadaka ni kielelezo tu, na ndio maana kuna nyakati Mungu alichukia akasema, je, mimi napendezwa na ng'ombe mnazozitoa kama sadaka? Je, mimi napendezwa na wanyama mnaowatoa? Je, hao wanyama sio wa kwangu? Je, hao ng'ombe mnaowatoa sio wa kwangu? Vyote mnavyovitoa sio vya kwangu? Je, mimi hivyo ndio vinavyonichanganya kuliko mioyo yenu? Mungu akaanza kuelekeza ya kwamba mimi ninavyozidai sadaka haimaanishi nina shida ya fedha, ni za kwangu, lakini nina shida na upendo wa mioyo yenu, nina shida na mioyo yenu, muunganiko. Kwa Mungu anatafuta muunganiko kwenye sadaka, kwamba aone umejiungamanisha kwa viwango gani. Viwango vya kujiambatanisha ni vile ambavyo vinategemeana na viwango vya sadaka unaoitoa. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie ninapoiangalia sadaka ndio nataka kuiona mioyo yao, ya kwamba wamenitolea mimi kwa viwango gani, wanamiliki kitu gani, wametoa kitu gani, wamebakiza kitu gani. Ndio ubora wa sadaka. Ndio maana Ibrahim sadaka yake ni bora. Kwa sababu gani? Anamtoa Isaka, hana Isaka mwingine, hana namna nyingine ya kumpata mtoto, wala hatarajii, kwa sababu hata ako ka Isaka amekapata kwa shida kweli kweli. Kwa anapoona unatoa ubora wa sadaka, sio Isaka, lakini mazingira ya Isaka yanayozunguka mazingira ya Ibrahim yanaithaminisha sadaka ya Isaka. Kwa hiyo natamani unielewe vizuri sana unapoenda kupanda mbegu hii siku ya leo kwa ajili ya kufunga hizi siku 40. Angalia, ni ufunuo huu. Mungu anageuka na angalia zile siku 40 na baraka aliyoangalia kwenye siku 40, halafu anaanza kuichunguza mbegu iliyopandwa. Kwa hiyo natamani sana leo umtoe Isaka wako, ambapo anasema Mungu mwangalie, huyu ni Isaka. Katika hizi siku 40 utakapokuwa unaziangalia zile siku 40 na mbaraka ulioachilia kwenye zile siku 40, unapoichunguza mbegu umuone Isaka wangu huyu hapa, halafu utanshuhudia kile kitu Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako. Shika sadaka yako sasa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hizi siku 40. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa kukushukuru wewe. Asante Mungu uliye hai kwa jinsi ambavyo Umekuwa nasi kwa siku hizi zote 40. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kuna mambo umesema na maisha yetu. Kuna watu umewafungulia ufahamu, kuna watu umefunua maisha yao ya rohoni, kuna watu umewaelekeza jinsi ya kuomba, kuna watu umewaelekeza jinsi ya kukaa kwenye uwepo wako. Kuna mambo mengi Mungu uliye hai umeyafanya, nasi tunakuja mbele ya uso wako ikiwa tumepanda mbegu katika siku hizi 40, katika kufunga, katika kutolea wewe sadaka za shukran, na katika kuwa na mfungo wa siku 10 hizi za mwisho za shukran, vyote kwa ujumla wake, na kwa utulivu wa siku 30, vyote kwa ujumla wake ni mbegu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unapoiangalia mbegu hii, e Bwana, umekwisha kuachilia mbaraka wa siku 40. Upo mbaraka umeuachilia katika hizi siku 40. Zipo hatima njema. Roho Bwana, hakuna aliyefunga ambaye atatoka mikono mitupu mbele ya uso wako, kwa ajili ya ule wema na fadhili zako Mungu uliye hai, kwa ajili ya ule uaminifu wako mfalme wa amani. Baba, ninakuja mbele zako na watu hawa ulionipa. Roho Mtakatifu, tumefunga kwa uaminifu sawa sawa na maelekezo yako. Roho Mtakatifu, wapo waliofaulu kufunga siku zote 40, wapo ambao kwa namna moja au nyingine walishindwa kufika zote 40, wapo ambao walijiambatanisha kwa sadaka. Kila mmoja amejaribu kufanya alichokiweza. Roho Bwana, ninaomba iwe ni mbegu, kaiangalie hiyo mbegu, ukakutane na haja ya moyo wa kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu, asante maana umenishuhudia ya kwamba wapo watu ambao magonjwa yao yanaenda kutoka yote ndani ya miili yao kwa ajili ya hii mbegu walioipanda katika maombi haya ya siku 40. Ninashuhudiwa ndani yangu na wewe Bwana umesema nami ya kwamba kuna watu kupitia hizi siku 40 mbegu yao walioipanda inawang'oa kwenye umaskini kabisa na kuwapeleka kwenye viwango vya utajiri. Ni turning point ya maisha ya watoto wako. Roho Bwana ulisema nami pia ya kwamba katika hii kipindi cha siku 40 wewe Mungu uliye hai unaenda kugeuza maisha ya watu kwenye ndoa na mahusiano yao, unaenda kuwapa amani mpya ambao hawajawahi kuiona. Roho Bwana umesema nami ya kwamba katika siku 40 ni siku za kurejeshewa. Kuna vitu Mungu umevirejesha, na ndio maana ulisema nami ya kwamba tulieni, sikieni kutoka kwangu nami nitawasikilizisha. Roho Mtakatifu, asante kama ulivyomwambia Yeremia aende akakutane na mfinyanzi, alafu katikati ya kumwangalia mfinyanzi utasema naye. Na alipoona mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika akakifinyanga tena, ukaanza kusema naye, ukasema hivyo ndivyo nilivyo mimi Mungu, mjapoharibika nitawatengeneza tena. Kama mfinyanzi anapofinyanga chombo kilichoharibika anakifinyanga kwa umbo jingine jinsi yeye apendavyo, ndivyo ambavyo wewe Mungu unaenda kutufinyanga na kutuweka sawa jinsi wewe upendavyo. Roho Bwana ukasema tulieni katika siku 30 nipate kusema na maisha yenu, nipate kusema na afya zenu. Yamkini mnaomba lakini hamjui mnachokiomba, lakini katika utulivu huu mimi nitaenda kusema na ninyi. Roho Bwana, tumeona ukisema nasi kwa siku hizi 30, lakini Mungu kasema fungeni kwa siku 10 za kunishukuru mimi Mungu, ili mpate ongezeko na kuzidishiwa kwa yale yote ambayo nilisema nanyi kwa siku 30. Roho Bwana, asante kwa maana tunaikamilisha leo, ni siku ya 10 na kutengeneza siku 40 za kimaelekezo katika ufalme wako na kwenye kiti chako cha enzi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana yote ulioniagiza nilisema kwa watoto wako, hata hili la leo nimelisema kwa watoto wako. Roho Mtakatifu, asante ama vile unavyosema nami kila dakika, kila sekunde. Umekuwa ukinipa maelekezo ya wazi wazi, nami nimekuwa nikiyafikisha, e Bwana, iwe ni kwenye somo, iwe ni kwenye maombi, iwe kwenye anza siku na Bwana, kwa namna yoyote ulionielekeza Mfalme, niliyafikisha. Roho Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya siku 40. Ninakuja mbele zako na watu hawa wote ulionipa kwa pamoja kama kuhani wako Mungu aliye hai. Tunakuja kwenye kiti chako cha enzi, tunasema pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Mungu aliye hai, tukiwa tumezishika sadaka zetu, tumeshika uvumba manemane, tumeshika Mungu aliye hai, tumeshika sadaka zetu, tumeshika Isaka wetu tunayejigharimu kwa ajili ya ufalme, tunaleta kwenye kiti cha enzi ili unapotazama utuangalie na uiangalie mioyo yetu. Baba, tunaleta sadaka zetu za leo kama mbegu tunapoenda kufunga maombi haya ya siku 40, tunapoenda kufunga siku ya 10 ya maombi ya shukrani. Roho Mtakatifu, tunaleta sadaka hizi kama mbegu, tunaomba uzipokee Mungu wetu, uzitakabali na ziwe harufu njema ya manukato.
Roho Bwana, ninaomba neema yako isimpungukie kila mmoja mmoja. Roho Bwana, ninaomba unapoangalia mbegu hizi, unapoangalia siku 40, achilia afya kwa watoto wako, magonjwa yakapukutike kama maji, yakaondoke kama barafu, yakayeyuke pasipo hata watoto wako kujua, lakini wakajikute tu magonjwa yameondoka, amani imeingia, furaha imeingia, watoto wamewapata, wajikute tu Mungu aliye hai, ndoa zimesimama, wachumba wametokea na ndoa zimefanyika, wajikute tu amani imeingia, furaha, kicheko, utajiri, madeni yameondoka, wajikute tu Mungu aliye hai, kwa ajili ya ile mbegu ambayo umeachilia mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba uipokee, uipokee Mungu aliye hai. Ninaomba Mungu uipokee, ukaitakabali, iwe manukato katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Sadaka yako ya leo ni sadaka ya nguvu ambayo haijawahi tokea. Ni sadaka ya tofauti ambayo haijawahi tokea. Sadaka ya leo ninashuhudiwa ya kwamba ni sadaka yenye kibali mbele ya uso wa Bwana, yenye nguvu na mguso wa kitofauti. Mungu akupe neema na rehema. Barikiwa sana. Unaweza ukaituma sadaka yako kwa ile lipa namba, ama kwa wewe mtu ambaye uko Tanzania unaweza ukatumia ile lipa namba ambayo niliitaja, ambayo yenyewe haina makato. Lakini pia kwa wewe ambaye upo nje ya Tanzania mahali popote, ama uko ndani ya Tanzania lakini umezizoea zile namba zingine za kawaida, basi unaweza na wewe ukatuma huko jinsi vile utakavyopendezwa. Lakini namba zetu za kawaida ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Jina litatoka Emmanuel Myamba. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.